Naam, habari gani na nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu utakapo nami Captain Michael Mwalimu kukuletea habari za kimichezo ambazo zimejiri kwenye meza yetu jioni hii ya leo, na tuko tayari kabisa kukuletea kile ambacho kipo hapa, na moja kwa moja tuanze kuangalia habari ya kamati ya uchaguzi ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF kupitia kwa makamu mwenyekiti Benjamin Karume ametangaza majina ya awali ya wagombea wanaowania nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu wa shirikisho hilo utakaofanyika Agosti 7 mwaka huu. Katika wagombea wa nafasi ya urais, Wallace Karia ambaye anatetea kiti chake amefanikiwa kupita baada ya kupata udhamini wa kutosha kuwania nafasi hiyo, huku wengine waliopita kwenye nafasi hiyo wakiwa ni Awa Mniga na Evans Mgeusa. Kwa upande wa wagombea wa nafasi ya urais walioshindwa kupenya katika mchujo wa awali ni Ali Mayai, Oscar Oscar pamoja na Ali Sale ambao wameshindwa kupata udhamini wa kutosha.
Maeneo ambayo au majina ambayo tuliweza kuyapitia na kubaini nini kilijiri, ningependa pia jamii iweze kuelewa hili kwamba nitawaelezea kwa nafasi ya rais wa TFF. Aliyechukua fomu anaitwa Ali Mayai Tembele. Kwa mujibu wa fomu aliyokuwa ameijaza ni kwamba alitakiwa apate endorsement 5, lakini aliwasilisha kwenye kamati ama fomu yake iliambatana na endorsement moja tu, ambapo ni tofauti na kanuni za uchaguzi kwamba inamtaka mgombea wa nafasi ya uraisi awe ametimiza hiyo kigezo kimojawapo cha kupata endorsement 5.
Kwingineko, safari ya matumaini ya kusalia ligi kuu soka Tanzania bara kwa maafande wa JKT Tanzania imeanza baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Ihefu. Mwanamichezo mwenzetu George Mbara alikuwa shuhuda katika mchezo huo na hii ni taarifa yake.
Tanzania imefikisha alama 36 baada ya ushindi wa nyumbani dhidi ya Ihefu FC na kujiondoa kwenye eneo la hatari la kushuka daraja. Magoli mawili yaliyofungwa na Jabir Azizi Stima na Gerson Katanga yametosha kuwapa furaha JKT Tanzania, ambapo kocha Bares anaeleza alivyopokea ushindi huo.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo ambao umekwisha salama sasa hivi, na vile vile niwapongeze vijana wangu, wamefanya kazi vizuri, tumeweza kupata matokeo pamoja na mpira. Mpira una transition, kuna wakati wenzetu walikuwa wanatushambulia na sisi tunawashambulia, lakini nishukuru tu kama game plan yetu ambayo tumeingia nayo, tuhakikishe kwanza kipindi cha kwanza lazima tuweze kupata japo goli moja ambalo tuwatangulia.
Kocha Baresi anakiri ushindi huo umeibua ari mpya kwa wachezaji wake kushinda michezo yao mitatu iliyosalia.
Nilipo leo nimepata pointi 3, bado nikapambana niweze kupata alama nyingine kuona tumebakia katika sehemu salama. Kwa hivyo siwezi nikasema labda bado niko juu, bado mimi niseme tuko chini. Kwa hiyo bado kwa tuko chini, natakiwa tukafanye kazi tena, tuone tunajiondosha hii sehemu ambayo tulikuwepo. Pamoja na leo tutakuwa tumesogea kidogo, lakini bado haijatosheleza kwa hali halisi ya msimamo wa ligi. Bado ligi ni ngumu na inahitaji tupambane tuweze kuvuka sehemu hii tuelekee sehemu nyingine.
Kwa upande wake kocha Zuberi Katwila anasema makosa ya umakini yamesababisha wafungwe, lakini hawatokata tamaa kwenye safari yao.
Kama unavyoona game ilikuwa 50-50, lakini wenzetu walitangulia magoli ya mapema kutokana na kutokuwa uchangamfu kwenye set piece kama zile pale kwenye kona na kwenye set piece kama vile pale, mtu akitulia anafunga, lakini yote na yote ndio sehemu ya mchezo, sababu wenzetu wametumia hizo nafasi ambazo kuwa wamezipata.
Dakika 90 za mtanange kati ya JKT Tanzania na Ihefu zimemalizika hapa kwa JKT kuibuka na ushindi wa bao 2-0, ikiwa ni safari yao ya kujinasua na janga la kushuka daraja katika michezo minne iliyokuwa imesalia. George Bara, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya Kagera Sugar leo imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prison katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Nicholas Ngaiza alikuwa ni shuhuda katika mchezo huo na hii ni taarifa yake.
Baada ya mchezo wa leo kumalizika kati ya Tanzania Prisons lakini pia Kagera Sugar, nimejaribu kuwatafuta walimu na leo Kagera Sugar imeendeleza msisitizo ule ule wa kufunga bao moja katika uwanja wake wa nyumbani hapa Kaitaba.
Tathmini yangu ni timu yetu ya Tanzania Prison na Kagera Sugar. Tumekutana na timu zote zilikuwa zinahitaji, wao walikuwa wanahitaji pointi wajitoe katika janga la kushuka, na sisi tunataka pointi ambazo za kutupeleka nafasi 4 za juu ili tuangalie mwakani tutapata nini katika kushiriki mashindano ya kimataifa. Lakini kifupi, mwenye bahati amekuwa Kagera katufunga goli moja. Yaani mchezo ujue ni siku zote ni fair play. Sisi tumecheza mchezo, wao wako nyumbani, sisi tuko ugenini. Lakini kifupi wamepata ushindi wa goli moja.
Kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, maanake imekuwa kazi nzito. Maana ukiona nilisema hapo awali kuwa Prison timu nzuri na napongeza vijana wangu maana kwa ile jitihada. Na ukiangalia wazungu walisema Roma haikujengwa kwa siku moja, na ndio hiyo nilisema nita build na build team. Na saizi mtu akiangalia ataona, anaona Kagera. So ushindi huu umenionyesha maanake ni ushindi mzuri na ni ushindi ambapo watu wame enjoy football. Football imechezwa na tumepata pointi 3. Though unasema bado.
Hii anaendelea kudhihirisha kwamba anavunja tu ule mzizi ambao ulikuwa umeota kwa muda mrefu wa Prison kuifunga Kagera Sugar au kutoka sare za mara kwa mara. Kutoka hapa Kaitaba, Nicolaus Makngaiza, Azam Sports.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Wenyeji Ruvu Shooting wataikaribisha Yanga katika mchezo ambao ni muhimu kwa timu zote mbili, kila mmoja akitafuta alama tatu kwa lengo la kutafuta nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Kocha wa makipa wa Yanga Razak Siwa amesema wamejipanga vizuri kwa mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, kwani mapumziko waliyopata yamekuwa na faida kwao kufuatia kutumia vyema muda huo kurekebisha makosa yaliyokuwepo.
Sisi mechi ya kesho tumejiandaa vizuri sana. Nafikiri haya mapumziko ambayo tuliyapata sisi yametusaidia sana, kwa sababu tumetengeneza game plan zetu ambazo tunajua tutafanya nini. So kwa sisi ametusaidia sana. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na kila kitu tumerekebisha. That is why ndio nimesema yale mapumziko sisi yametusaidia sana. So tumejipanga vizuri na watu tu wafike kwa wingi, wataona jinsi ambavyo tulivyojiandaa.
Natumaini mchezo wetu wa Ruvu Shooting siku ya kesho utakuwa ni mchezo mzuri sana, kwa sababu bado tuna malengo ya kwenda kuchukua ubingwa. Hatuko mbali sana mtu ambaye anaongoza ligi. Kwa hiyo tunaheshimu Ruvu Shooting, lakini sisi kama wachezaji bado hatujakata tamaa na morali yetu iko vizuri sana. Pia tunahitaji kufanya vizuri katika mchezo wetu kesho dhidi ya Ruvu Shooting.
Kwa upande wa timu ya Ruvu Shooting, kocha msaidizi wa timu hiyo amesema mchezo wa kesho ni muhimu kwao kupata ushindi licha ya kuwa wanajua wanakutana na timu nzuri inayopambana kupata ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Heshimu Yanga, timu kongwe, wazoefu na wapo wanapambana kutaka kutafuta ubingwa, lakini sisi tumejiandaa vya kutosha ili tuweze kupata pointi 3 kwenye mchezo wa kesho.
Cha msingi ni kufuata tu yale maelekezo ambayo tumepewa na tunaamini kwamba tutayatekeleza vizuri, kwa sababu tunakwenda kucheza na timu kubwa kongwe, ina wachezaji wazoefu ambao maprofessional wengine, lakini tunawaheshimu kwa sababu ni timu ambayo ipo muda mrefu na inaheshimika. Sisi tunawaheshimu Yanga, sisi tutakwenda na kitu chetu ili tukaoneshe kile cha kwetu ambacho tumepewa na walimu wetu kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Kocha wa Dodoma Jiji FC Mbwana Makata amesema wanatambua umuhimu wa mchezo wao dhidi ya KMC na wanaelewa utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na timu hizo kupambana kumaliza msimu huu wakiwa ndani ya nafasi 4 za juu. George Mbara anakuja na taarifa hiyo.
Mapema asubuhi ya Jumatano, kikosi kinachonolewa na Makata kimefanya mazoezi yake ya mwisho kabla ya kwenda kuwavaa KMC kwenye mchezo muhimu wa ligi kuu toka Tanzania Bara. Baada ya kumaliza kufanya mazoezi, kocha Makata na mshambuliaji wake Dickson Ambundo wameeleza umuhimu wa mchezo wao dhidi ya KMC.
Ni mechi muhimu ambayo itaweka matumaini ya Dodoma Jiji Kuweza kwanza kubaki daraja, alafu pili kuweza kugombania nafasi za juu. Kwa hiyo cha msingi tumechukulia umuhimu mkubwa. KMC ni moja ya timu bora, tunaiheshimu, ina wachezaji wengi tu wenye vipaji na wana uwezo mzuri. Kwa hiyo cha msingi tutaingia kwa tahadhari zote, yale mapungufu yao kuweza kuyatumia ili kupata advantage ya kuweza kuwin, na yale mazuri yao ni kuweza kublock ili wasiweze kupata mafanikio ya ushindi. Kwa hiyo cha msingi ni game moja ambayo inatakiwa ichezwe kwa discipline ya hali ya juu kuhakikisha tunashinda mchezo huo.
Mchezo wa kesho ni muhimu kwetu kupata pointi tatu muhimu. Ni tumejipanga kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu.
Jioni kwenye uwanja wa Jamhuri ambapo mchezo wenyewe utapigwa, KMC wamepata nafasi ya kufanya mazoezi katika uwanja huo kwa ajili ya kujiweka tayari kwa mchezo wao wa kesho. Kocha msaidizi wa KMC Habib Kondo amesema wanatambua ugumu wa Dodoma Jiji wakiwa nyumbani, lakini watahakikisha wanapambana ili kupata alama tatu.
Tunawaheshimu Dodoma Mji, ni timu nzuri ambayo imekuja mwaka huu, lakini imeonyesha kwamba inaweza kupambana. Tunawaheshimu sana, na kingine tunajua nafasi yao na nini wanakihitaji, lakini na sisi pia tuna nafasi yetu tunahitaji, lazima tushinde mchezo ili tuweze kwenda. Kwa hiyo tulishapoteza mchezo wa FA katika uwanja huu dhidi ya Dodoma, tumekwenda kujipanga, tumeona jinsi gani sasa tutakuja kupambana ili tuweze kupata point tatu, lakini plani yetu hatuwezi kuiweka wazi kwa sababu huu ni ushindani na hii ni vita. Kwa hiyo hatuwezi kuweka silaha zetu mezani kwa sababu sisi tuna silaha 1 2 3, lakini kikubwa tumejitayarisha vizuri kuona kwamba tunapata pointi tatu kesho.
Timu hizi zimeshakutana mara mbili katika msimu huu kwenye ligi kuu pamoja na mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo kila timu imeshinda mchezo mmoja iliyocheza kwenye uwanja wake wa nyumbani. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya Mbeya City imeendelea kujifua kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaochezwa dhidi ya Coastal Union Tanga, mchezo ambao utapigwa kesho kutwa katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Kocha msaidizi wa Mbeya City Mathias Wandiba na nahodha wa timu hiyo Abdul Suleiman wamesema mchezo huo utakuwa ni mgumu kutokana na nafasi zilizopo timu hizo kwenye msimamo wa ligi, ila kwa upande wao wametumia mapumziko vizuri kujiandaa na mechi hiyo.
Tumejiandaa vizuri kuelekea mechi yetu ya dhidi ya Coast. Maandalizi yako vizuri na tumejipanga vizuri kwa sababu tunaamini tunaenda kucheza mechi ya aina gani, mechi ambayo ni ya maamuzi. Coast ni timu nzuri, lakini kikubwa ni kwamba wanakuja kwenye uwanja wetu wa nyumbani, wote tuko kwenye pointi sawa na wote tunahitaji matokeo, lakini naamini kwa maandalizi tuliyofanya basi tuko vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo dhidi ya Coast katika uwanja wetu wa nyumbani hiyo kesho kutwa tarehe 18. Kwa hiyo baada ya kucheza na Mtibwa tumekaa karibu mwezi mzima bila kucheza mechi, lakini ligi imerudi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakabiliana dhidi ya Coast. Tunaamini ni mechi itakuwa ya upinzani mkubwa, lakini kwa maandalizi tuliyofanya wachezaji wetu wako kwenye hali nzuri. Kwa hiyo kikubwa tumejiandaa kushinda kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu na kujiweka katika mazingira mazuri zaidi na kutoka kwenye nafasi mbaya.
Tupo katika maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Tunajua ni mechi itakuwa ni ngumu, lakini kila mmoja mchezaji anajua nini ambacho tunachokitafuta ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa bora katika timu yetu. Na sio hiyo tu, kila mechi iliyobaki tumejiandaa vizuri kuweza kupambana tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Na tunaomba wana Mbeya wasiwe na hofu na sisi, waamini katika sisi, waamini katika benchi la ufundi, waamini katika uongozi wa timu na waamini kwa kila mchezaji aliyokuwepo kwamba sisi tunaenda kufanya kitu ambacho wana Mbeya wote watafurahia.
Kocha mkuu wa Coastal Union Juma Mgunda ametoa hofu wapenzi na mashabiki wa timu hiyo kwamba hawatashuka daraja kutokana na maandalizi wanaoyafanya kwa ajili ya michezo mitano ya lala salama. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Kocha Juma Mgunda ambaye jioni ya leo ameshiriki mazoezi ya timu yake ya Coastal Union baada ya kurejea Tanga akitokea kwenye kikosi cha Taifa Stars, amesema kuwa maandalizi yao kuelekea mchezo wao na Mbeya City yamekamilika.
Tuna michezo mitano imebaki katika ambayo imebaki, lakini kubwa ni kwamba tunaangalia si kila mchezo kwetu utakuwa ni fainali na kila mchezo tunahitaji alama. Kwa hiyo maandalizi kama unavyoyaona, tunajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mechi za nje ili tuweze kuwa katika sehemu salama. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba maandalizi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wako vizuri na hali yao iko juu, wanajua kabisa kwamba tuko kwenye position gani. Kwa hiyo na hakika kabisa nao ni wakatoa sana wa kutimiza wajibu wao, na naamini inshallah kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri, tutapata matokeo na timu itasalia tu, wala hakuna shaka. Mimi nafikiri itakuwa ni mazoezi ya mwisho leo, na wakati wowote kuanzia sasa hivi tutakuwa tuko safarini kwenda Mbeya.
Mgunda akawataka wapenzi na mashabiki kuelekeza dua na sala zao katika kuiombea timu hiyo Ili iweze kufanya vizuri kwenye michezo yote iliyosalia.
Ni washindani, tutashindana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyo mazuri. Wale wenye mioyo ambayo siwezi kuwalaumu sana kwa sababu kila mmoja ana uwezo wake wa kuhimili pressure, lakini wahakikishie tu hata wale ambao wenye mioyo ambayo pressure yao ni kubwa, basi niwaombe tu kwa sala zao na dua zao wawe pamoja nasi, lakini mwisho wa yote inshallah heri itapatikana na furaha itarudi katika mioyo yao. Kuja kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adamu Malima kwamba ni moja ya watu ambao mimi nawajua, watu wa mpira namfahamu sana. Kwa hiyo ujio wa mkuu wa mkoa kwanza umeboost morale hata kwa wachezaji wangu. Huwezi kuamini, mkuu wa mkoa aliacha shughuli zake akachukua muda akaja kuongea na vijana wangu tukiwa mazoezini. Inaonyesha kabisa ni jinsi gani mkuu wa mkoa anahitaji mpira katika mkoa wake wa Tanga. Na vijana wameongea na mkuu wa mkoa na wamemwahidi kwamba watahakikisha kwamba mkuu wa mkoa hatalipa nauli ya kwenda kuangalia ligi Dar es Salaam au wapi, kwamba ligi itabaki hapa hapa.
Kiu ya mashabiki wa Coastal Union ni kuiona timu yao inasalia kucheza ligi kuu msimu ujao. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Taarifa Mariam Shedafa inatupeleka mapumziko mafupi. Usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde. Asante kwa kuendelea kuwa nasi na tuendelee na habari zetu za kimichezo na tumalizie kwa kikosi cha Simba Sports Club jioni ya leo kimewasili jijini Mwanza kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuikabili timu ya Polisi Tanzania kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaopigwa katika dimba la CCM Kirumba Juni 19. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kikosi kipo katika hali nzuri na baada ya wachezaji kurejea kutoka katika majukumu ya timu ya taifa, hivyo wanaamini watafanya vizuri kwenye mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania.
Kifupi tumekuja na wachezaji 24 na technical staff 10 kwa maana ya kikosi cha watu 34, na kuna ambao walikuwa wametangulia watu wawili, kwa hiyo tuna watu takriban 36. Kwa maana ya kwamba tumeacha wachezaji watatu ambaye nadhani wanafahamika kwa maana ya Chama ambaye alipata matatizo ya msiba, vile vile Ajibu ana matatizo ya kifamilia, pamoja na Jonas Mkude ambaye ana matatizo ambaye yanafahamika vile vile. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Polisi ambayo tunategemea itafanyika tarehe 19. Tunaamini itakuwa mechi ngumu, lakini tumewahi mapema kidogo kwa sababu kama mnavyoelewa wachezaji wengi walikuwa katika timu za taifa, kwa maana assembling lazima tuifanye mapema, tuwe pamoja katika kikosi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mechi dhidi ya Polisi.
Sisi tumejipanga vizuri na ndio maana tumekuja kuipokea timu yetu tukiamini tuna timu nzuri na msimu huu tunakuja kutetea ubingwa. Wanapokuja wanakuja na kitu tofauti, wanakuja kwa ajili ya kutafuta pointi. Kila mchezo unakuja kuchezwa hapa unahitaji pointi tatu muhimu. Kwa hiyo lazima tujitokeze katika kila mechi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunachukua pointi tatu muhimu.
Timu ya Polisi Tanzania imetamba kupata ushindi katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara watakaocheza dhidi ya Simba Juni 19, mchezo ambao utapigwa katika dimba hilo la CCM Kirumba hapo jijini Mwanza. Afisa habari, tupate taarifa zaidi.
Mwanza tukiamini kabisa tunakuja kupambana katika mchezo huu kutafuta alama tatu. Tumebakisha michezo minne katika ligi, mitatu tutakuwa tuko nyumbani na mmoja tutakuwa tuko ugenini dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa sisi michezo minne tunaamini kabisa tunasaka alama 12, tukiamini alama ambazo tunazihitaji sana ili kuweza kumaliza nafasi ya 4 katika msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara. Tuko Mwanza, tuna kauli yetu mbiu kwamba usiogope ukubwa wa samaki, uliza bei. Kwa na sisi tunauliza wale wekundu wa Msimbazi Simba kwamba tuwafunge mangapi. Wao ni timu kubwa, hatuogopi ukubwa wa timu yao. Tunauliza, hatuogopi ukubwa wa samaki, tunauliza bei kwamba waseme tuwafunge ngapi. Kwa maana hiyo kwamba sisi kwetu kama Polisi Tanzania tunaamini kabisa kwamba Simba hawapatikani Kariakoo. Simba wanapatikana katika mbuga za wanyama. Ukienda Kariakoo ukiambiwa eti Simba anatoka Msimbazi, Simba anatokea maeneo ya Tandamti, sijui hapo Simba huwezi kumkuta siku zote. Huwe sasa na sanamu au mdoli. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa Simba hapatikana mbugani. Kwa hiyo tunapokwenda katika mchezo huu tunawaheshimu, lakini wasije na matokeo yao mfukoni. Waamini kabisa kwamba wanakuja kudondosha alama tatu katika uwanja wa CCM Kirumba. Mchezo huu utakuwa mgumu kwetu, lakini nao pia kwao watambue kwamba ni mchezo mgumu.
Haya, majigambo hayo. Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa mashindano TFF Salum Madadi ameelezea ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 inayoendelea Chamazi Complex kwenye hatua ya 8 bora. Amesema imekuwa na msisimko mkubwa na inatazamiwa kuleta matokeo chanya hapo baadaye.
Tumefaulu kuwa na mechi au na mashindano, mechi zenye ushindani mkubwa. Yaani kuna upinzani, kuna ushindani mkubwa sana baina ya hizi timu zilizoingia kwenye nane bora. Kwa hiyo Nayo pia ni ishara au indication ya kwamba kuna maendeleo kwenye mpira wetu. Ukiangalia kiwango cha kushindana kwenye mechi zile ni cha kuridhisha sana kusema kweli.
Soka ni miongoni mwa michezo iliyotokea duniani kihisia, kwani rika zote hupendelea kufuatilia mchezo huu licha ya burudani zote zinazopatikana katika soka. Yapo matukio ambayo yanatokea na kuhuzunisha zaidi. Fuatilia makala fupi iliyoandaliwa.
Nitakueleza orodha ya wachezaji maarufu ambao kwa bahati mbaya vifo vyao vilitokana na mchezo wa mpira wa miguu wakati wakipambana kuzisaidia timu zao kutoa ubingwa. Hii ni kufuatia tukio lililotikisa dunia Mei 6 mwaka 2021 kwenye michuano ya Euro 2020, kiungo wa timu ya taifa ya Denmark Christian Eriksen kuanguka ghafla uwanjani kwenye mechi yao dhidi ya Finland. Lakini kwa bahati nzuri, Martin Braithwaite, Thomas Delaney pamoja na nahodha walikuwa karibu na kumsaidia kupata huduma ya kwanza na baadaye akapelekwa hospitali alikopatiwa matibabu na afya yake kuimarika. Marc Vivien Foe, mchezaji aliyewahi kucheza katika klabu ya Manchester United msimu wa mwaka 2002-2003 katika mechi kati ya Cameroon na Colombia, dakika ya 72 alianguka chini ghafla na kufariki mara baada ya kufika katika kituo cha afya kilichopo uwanjani hapo. Maradhi ya moyo ndiyo yaliyosababisha umauti kumfika. Antonio Puerta mnamo Agosti 25 mwaka 2017 katika mechi dhidi ya Getafe FC ndani ya 18 ghafla akaanguka na kupoteza fahamu baada ya moyo wake kupata hitilafu. Watu wa huduma ya kwanza walifika haraka kuweza kumhudumia na akainuka, kiashirio cha kwamba anaendelea vizuri, lakini akaanguka tena katika chumba cha kubadilishia nguo, akawahishwa hospitali na siku tatu baadaye ikatangazwa kuwa amekwisha fariki kutokana na moyo wake kufeli na ubongo kupata matatizo. Emmanuel Ortega wakati akicheza kwenye mechi dhidi ya San Martin de Burzaco, katika pilika za kusaka mpira, kwa bahati mbaya alianguka na kichwa chake kugonga kwenye ukuta uliokuwa umezunguka pembezoni mwa uwanja. Haraka alikimbizwa hospitali, lakini kutokana na majeraha, wiki mbili zilizofuata alifariki. Khalfan Ismail Mrisho, kijana aliyekuwa akicheza ligi kuu ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 kwenye mechi kati ya Mwadui na Mbao, furaha ya kufunga bao la kutanguliza iligeuka majonzi kwa mashabiki wa uwanja wa Kaitaba baada ya mchezaji huyo aliyevalia jezi namba 4 kuanguka na baadaye kupoteza maisha. Tukio la kihistoria lililomkumba mchezaji wa Bolton Wanderers katika mtanange uliopigwa dhidi ya Tottenham Hotspur, dakika 78 za kukumbukwa katika maisha ya Fabrice Muamba. Moyo umesimama, mwili hautikisiki, huzuni imetamalaki kwenye uwanja wa White Hart Lane mchezaji huyo alipodondoka chini. Kutokana na ushauri aliopewa na madaktari, hakuwa na budi kuachana na ndoto za soka mwaka huo huo 2012. Wamekwenda, lakini hatutaweza kuwasahau. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu pahala pema peponi.
Naam, makala hiyo ya kusikitisha kabisa inahitimisha mshike mshike usiku huu. Ulikuwa nami Captain Michael Mulio kwa niaba ya wale wote ambao wametuletea na wametuandalia mshike mshike, niwatakie usiku mwema na maandalizi mema ya vipindi vingine. Tukutane tena panapo majaliwa.